Okay, wakaweka pale chini. Walivyokuwa naangalia ile kamera itoe picha, picha ikatoka. Ile ile picha cha ajabu ikawa inamuonyesha mke wake yule mwanaume kwamba ameshika kioo na anashangaa sana. Yule mwanaume alivyoona vile akajua tu kwamba kaka yake wa mume wake atamuua yeye, kwa hiyo mke wake atakuwa anashangaa. Hapo hapo akaamua kutoa kisu na kuanza kumshambulia yule kaka wa mume wake. Akaanza kumshambulia shemeji yake. Katika mashambulio kwanza kumtishia tishia kisu, kwa bahati mbaya zaidi anataka mchome kile kisu, wakajikuta wote kwa pamoja wameshikana na wakaangukia dirishani. Baada ya hapo alihuzunika sana, maana yake alikuwa amempoteza kaka yake pamoja na mume wake katika muda mmoja. Akaanza kulia. Alivyokaa chini akakumbuka kwamba kuna pesa nyingi ambazo ameachiwa yeye peke yake. Baada hapo hapo akakuwa na furaha zaidi, akajua kabisa hizi pesa zote atatumia peke yake. Akazikusanya na akaziweka kwenye begi pamoja na ile kamera, ila akasema ngoja apige picha moja ya mwisho kama kumbukumbu. Akatoka akaenda moja kwa moja mpaka dirishani, akapiga picha moja ya mwisho ambayo atahifadhi kama kumbukumbu. Ila anamaliza tu kupiga picha, ghafla moja kwa moja akaingia yule mhudumu wa ile hoteli, akaingia waiter, na waiter akamwambia, najua kwamba una pesa nyingi, naomba hizi pesa zote uziweke kwenye begi yangu. Kwa hiyo waiter akaanza kuiba pesa zote na kuzichukua mbele ya yule mwanamke. Mwanamke akawa anaendelea kushangaa, na yule waiter akamwambia kwamba najua kwamba wewe ndio umesababisha mauaji ya watu wawili, na ukipigia simu polisi tu moja kwa moja nitakushtaki kwamba umeua watu wawili kwa pamoja. Kwa hiyo yule mwanamke alikosa cha kuongea, na baada hapo akawa mpole tu, akamwangalia yule waiter akiwa anaendelea kuchukua pesa huku akimtishia kwamba yeye anaendelea kuchukua pesa huku akimtishia kwamba yeye ndo ameua watu wawili kwa ajili ya pesa, na akachukua moja kwa moja hadi pesa ambazo alikuwa ameshika yule mwanamke mkononi. Ile anachukua kamera kwa sababu kamera ilikuwa imepiga picha moja ya mwisho, akaangalia ile picha, ile picha ilikuwa inaonyesha kwamba kuna watu watatu wakiwa kwenye ile picha wamekufa. Sasa yule mwanadada anavyoenda kuchungulia tu dirishani, akateleza moja kwa moja akaanguka chini na akafa hapo hapo. Kwa hiyo ile picha ikawa imetimia kwamba kuna watu watatu watakuwa wamekufa katika ile picha. Yule waiter akafurahi sana kwa sababu kamera anayo, picha ile alikuwa nayo na pamoja pesa alikuwa nazo. Ila alivyoangalia picha vizuri kwamba ile picha ilikuwa inaonyesha watu watatu, ilikuwa inaonyesha watu wanne wameanguka chini. Hatujui ni nini kilimkuta yule waiter, ila wote walikufa na kamera ilibaki pale chini peke yake.